Naam, kila laheri Clement. Na mwanamume mwenye umri wa makamo kwa jina Kelvin Otieno amewasilishwa mahakamani hapa jijini Nairobi katika mahakama ya Milimani mbele ya hakimu mkuu Ben Mark Ekhubi kwa kosa la kugushi nyaraka za mauzo ya madini na kudai kuwa hati hizo ni halisi kutoka Wizara ya Madini. Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Mshukiwa Kevin Otieno, mwanamume mwenye umri wa makamo, amefikishwa mahakamani kwa madai ya ulaghai na kughushi.
Cargo Care Freight Forwarders purporting to be a genuine document duly issued by the Ministry of Mining, a fact unique to be false. Kelvin Otieno Onyango, is it true or not?
Mshukiwa alikana mashtaka 12 ya kughushi nyaraka za kusafirisha madini nje ya nchi. Inadaiwa kuwa Kelvin Otieno Onyango alitengeneza hati za makubaliano ya madini na kughushi kuwa hati halisi iliyotolewa na Wizara ya Madini nchini. Inadaiwa kuwa Kevin aliitengezea leseni ya madini shirika la Metropolitan Express akidai kuwa ni hati halisi iliyotolewa na idara ya Wizara ya Madini. Anakabiliwa na makosa aina hiyo ya kughushi hati kwa kampuni mbalimbali. Mshukiwa Kevin anakabiliwa na mashtaka mengine 10 ya kulaghai na ghushi. Alikana mashtaka mbele ya hakimu mkuu wa Milimani Ben Mark Ekhubi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000.
A surety of a similar amount. Alternatively, I'll grant him a cash bail of 200,000. So we'll take a date for pre-trial or 6th of March then.
Husna Mohamed, KTN News.
Na katika kesi nyingine ya gesi gushi.